Washukiwa wawili wa ujambazi wameuawa na maafisa wa polisi mapema leo baada ya kuhusika na wizi wa lori katika barabara ya Gilgil kuelekea Nakuru. Taarifa hiyo ni nyingine ni katika mseto wa kaunti ufuatao.
Lori hilo linalodaiwa kuibwa mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo likiondolewa katika mtaro ambapo lilitumbukia kufuatia makabiliano makali baina ya polisi na wahalifu. Polisi wakithibitisha kuwa washukiwa wawili wa ujambazi waliuawa na wengine wanne kutoweka wakati wa makabiliano.
Tunataka kutoa onyo ya kwamba mwaka huu, hasa wakati huu wa Krismasi na sherehe, huwa kuna mambo ya utovu wa usalama inaongezeka ongezeka, lakini sisi tumejipanga vilivyo.
Duru zikituarifu kuwa wawili hao waliouawa walikuwa maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Nakuru Central. Taarifa ambazo naibu kamishna wa Nakuru Mashariki Haman Shambi alikana na kusema kuwa uchunguzi unaendelea kutathmini ripoti hizo.
Lakini kama itathibitika ni askari, basi tutajulisha vilivyo.
Kwingineko, mahakama imeagiza mshtakiwa wa mauaji ya Monica Kimani Joseph Irungu apelekwe hospitalini mara moja ili kupokea matibabu ya majeraha ya risasi, la sivyo mahakama itamwachilia kwa dhamana. Wakati huo huo, mahakama imemtaka kiongozi wa mashtaka kumruhusu mwanahabari Jackie Maribe kurejea nyumbani kwake leo. Kesi kuhusu kuachiliwa kwa gari lake hata hivyo itasikizwa mwezi ujao. Hatimaye katika kaunti ya Laikipia mjini Nanyuki, shughuli za usafiri zilisitishwa kwa muda baada ya wamiliki wa magari madogo ya uchukuzi wa umma kufunga barabara. Wanadai kuwa serikali ya kaunti inawahangaisha.
Shimo yetu tayari imeenda. Tutauliza watu wa Kanjo kama ni kuuza wameuza hiyo shimo, sababu wameshipatia magari ya kabu.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.